Gilly Bonny Online TV.
Mama leo ni mgombea. Haya, njoo basi mama. Unajua mwachie tu mama, mwachie, mwachie. Unajua saa nyingine ni vigumu kumwacha mama katika hali hii. Au mnasemaje ndugu zangu? Kwa sababu tunaomba kazi kwa ajili ya mateso haya ya wakina mama. Mama, hebu chukua maiki ueleze una shida gani mama? Haya mama, zungumza tu mama.
Rais wangu nakupenda sana. Rais, asante kwa yote. Rais, na barua yangu kaichukua yule kule, naomba nikukabidhi mkononi mwako rais wangu.
Nini mama?
Barua yangu naomba.
Wewe iseme tu kwenye barua pameandikwa nini mama?
Barua yangu inahusu
Isije ikawa barua ya mapenzi.
Ndiyo rais.
Eleza shida yako mama.
Rais, hivyo hivyo ulivyosema.
Nilivyosema Ni ya mapenzi.
Ya mapenzi.
Nani unamtaka sasa mama? Jamani, mumwache, mumwache, mumwache. Unamtaka nani mama? Mwachieni tu, mumwachie jamani mzee. Uongozi lazima uongoze watu wote. Haya mama. Mpeni maiki, mpeni maiki. Unajua kupendwa napo ni vizuri. Na umri kama unaniruhusu ruhusu hivi. Hebu eleza mama, ehe.
Rais, mimi nashukuru sana. Nilikuwa mwathirika wa uwanja wa ndege mtaa wa Chaduru. Rais, nyumba niliyonunua ilikuwa inadaiwa na mwenye nyumba alikuwa amechukua ameiweka kwa ajili ya mkopo katika benki ya NMB. Sasa walipokuja wathamini, hela iliyotoka ni laki nyingi, milioni nyingi sana ambazo kwa uwezo wangu rais sikuweza. Sasa kusudi ni nyumba iwe jina langu, nikaandika barua yangu kusudi unihurumie kwa hilo rais wangu, na kuomba na kubembeleza. Mimi ni mama mjane na mayatima watano, wawili wa mwisho wanasoma na hela tuligawana sawa kwa sawa, hao wawili tuligawana, tulichanga tukanunua nyumba. Naomba msaada wako rais wangu.
Haya mama, nimekusikia. Waziri wa Sheria na Katiba, njoo hapa. CCM oye! CCM oye! Haya, Mheshimiwa Mwigulu njoo hapa. Haya, chukua jina la huyo mama, chukua namba yake, anza kushughulikia yeo ishu yake. Haya mama, huyo hapo. Kama ni mapenzi basi huyo hapo anafaa zaidi mama. Haya, asante sana. Haya, mwachie huyo mama, mwachie, mwachie tu. Mwachie huyo anayelia, mwachie jamani. Naomba mumwachie aeleze shida yake. CCM oye! Haya, ninaomba wawakilishi wa vijana waliotoka kwenye vyuo angalau mmoja aje aseme hapo. Ni wa chuo gani? Ninyi wenyewe mjitokeze tu, mmoja wenu. Nani mnataka mumtaje ninyi? Nani? Ho? Nani? Haya, aje hapa. Jamani, mruhusu mmoja aje. Yuko wapi anayekuja? Haya. Haya, mpe maiki bana. Mpeni maiki, mpe maiki, mpe maiki. Taja jina lako na ueleze.
Kwa jina naitwa Mohamed Amos Juma katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Ndugu mheshimiwa, kwanza kabisa tukushukuru kwa kuja katika makao makuu ya nchi ambayo wewe ndio umeyatakasa. Kwanza kabisa tunakushukuru kwa yote uliyofanya kwa niaba ya wanachuo wote wa Tanzania, wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi, wapendwa, wanakupenda sana sana tena zaidi ya unavyojua. Kwa niaba ya wanachuo sisi Tunakuomba wewe kama mheshimiwa tunayekutegemea, tunakupa madaraka kwa mara nyingine, kwa mara ya pili, ili uweze kuendelea na utawala wako na kutuongoza vizuri kama jinsi ambavyo umetuongoza kipindi cha miaka 5. Tunakushukuru sana, tunakupa pia fursa hii ili uweze kutuongoza kwa miaka 5. Lakini zaidi tutakachokuomba uweze kutuboreshea boom. Asante.
Haya, huyo anaomba bomu. Labda nimuombe Mheshimiwa Spika angalau aje asalimu kidogo.
CCM oye! CCM safi! Magufuli oye! Mko tayari? Mmemuona? Kwa niaba ya wana CCM na wananchi wote wa mkoa wa Dodoma na nchi nzima kwa ujumla, tukuhakikishie kwa kuanzia na mkoa wa Dodoma, sisi kura zetu zitajaa, kikapu cha kujaza wala hakipo. Tunakuhakikishia, tunakuletea salamu za upendo kwa ulioyafanya kwa nchi yetu na kipekee yake kwa Dodoma. Hatuna cha kulipa isipokuwa kura. Kwa hiyo niwaombe wenzangu wote kokote kule waliko wana CCM, kuanzia mashina, matawi, kata, wilaya, mikoa, kote tujipange sasa kama ulivyoelekeza mwenyewe. Sasa ni mtu kwa mtu, kaya kwa kaya, kura kwa kura. Na wale wenzetu wale hawana la kusema, wengine wagomvi tu. Na wale wagomvi si mnajua tulishamaliza bungeni, kuna kilichobaki tena? CCM oye! Asanteni sana.
Haya, asante sana Mheshimiwa Spika. Sijui nani mwingine azungumze. Labda niende kwenye ajenda, mwanamama mmoja basi. Mwanamama yoyote aliyepo hapa azungumze. Haya, mwenyekiti wa UWT Mama Kabaka.
CCM oye! Dodoma oye! Mgombea wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli oye! Mgombea mwenza Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi na mgombea mwenza Mama Suluhu Hassan, msogee. No. Nimesimama hapa kigafra gafra, lakini naomba nishukuru kwa nafasi hii. Kwanza, kama wenzangu waliofanya, ni kushukuru sana kwa kukubali kwanza kuchukua fomu za Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi kwa kupitisha kwa 100% tarehe 11 mwezi wa 7. Mheshimiwa Rais, ungeweza ukaishia mitini ukasema umebadilisha mawazo, lakini leo tumeshuhudia pale NEC ukichukua fomu ya urais. Ni heshima kubwa kwa wana CCM, ni heshima kubwa kwa Watanzania, lakini ni heshima kubwa sana kwa akina mama wa nchi hii ambao kama nilivyosema siku ambayo tulikuwa tunarudisha fomu za kudhamini, tunasubiri kwa hamu. Baada ya tarehe 25 Mheshimiwa Rais na Katibu Mkuu amesema kazi yetu ni kulubricate, kuweka laini kila kitu. Tunakuahidi kazi yetu tutaifanya sambamba na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ametubeba wanawake wote katika nchi hii kwa sababu ya kazi yake, na wewe ukamkubali. Na naomba kwa niaba ya wanawake nikushukuru kwa ajili hiyo, na kwa ajili hiyo tukuahidi kwanza, wanawake wameshajitokeza, wamechukua fomu za majimbo zaidi ya wanawake 28 wamekuwa nambari 1 kwenye majimbo. Zaidi ya wanawake 21 wamekuwa nambari 2. Tunaenda na listi, wako wa namba 3, wako wa namba 4. Mheshimiwa Rais, Nafikiri wanawake wale hatutawatupa kama wanastahili kuendelea kuwa wagombea katika majimbo. CCM oye! Na hawa ndio wataongeza nafasi za viti maalum kwenye mikoa yetu ili wanawake ndani ya bunge tukaribia 50%. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, naomba nikupongeze, una nguvu, una afya na tunaendelea kuombea Mungu akuongezee zaidi na zaidi. Tarehe 28 Oktoba upate kura 100% pamoja na Mama Samia. CCM oye! Akina mama oye!
Wanawake oye!
Vigelegele akina mama.
Asante sana, asante sana.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ndugu zangu viongozi, nisikilizeni. Najua tutapata muda mzuri siku ya uzinduzi. Leo nilikuja tu, acha tu. Leo nilikuja kwa ajili ya kuwajulisha kwamba fomu nimechukua, kwa sababu wangeweza wakageuza watu wakasema sijachukua. Nimechukua na nimekuja kutambulisha hizo fomu kwenye makao makuu ya chama changu. Ninawashukuru sana kwa mapokezi kwa niaba ya mwenzangu Mama Samia. Nawashukuru sana wote. Nawashukuru sana Toti kwa kuja. Ninawaomba tuendelee kumtanguliza Mungu, tusimame kwa umoja wetu. Nina uhakika Mungu atatusaidia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.